Tupo. Wale wanijui, mimi naitwa Calvins, ile najulikana kana sana ni Gaucho. Kitu ya kwanza kabla niende mambo mingi, Makelele aliniambia nilikuwa ni meet na vijana wengine huko chini Kibra, na nikawaambia wakuje huku ili pia nimekaa sana kukuja upande hii ya Umoja kuongea na vijana huku.
Andola wi. Andola wi.
Kitu ya kwanza vijana, mimi naomba nyinyi tuungane tukue kitu kimoja, kwa sababu iko watu wamechukua advantage na sisi, especially sisi vijana ambao wanatoka slum, ambao tunakula kibahati na tunalala late. Sura yetu na ID inasema vitu tofauti. ID inasema wewe ni kijana, lakini sura inasema wewe ni mzee, kwa sababu unakula kibahati.
Kweli kweli.
Unaona, so
Yote yote siku zote.
watu wanatu mistake. Hata mapolisi wakitukuta kwa njia, anaona anakujaji na sura, ajui umekasirika kwa sababu ile situation ambayo tuko ndani. Iko wakati Tupac aliulizwa na wazungu wengine na media fulani, kwa nini blacks mnakuanga rough sana kwa watu white? Alisema ya kwamba lazima tu sura yetu lazima iharibike na lazima tuharibike ndio watu watuogope ndio tusurvive kwa hii society, kwa sababu ukiona sura yako ni soft utadungwa na kila mtu. So ghetto lazima tu kila mtu sura yake, hata kama ni ngumu kuarusha na nini, kila mtu ajua
Sura za nyani.
Juu ukikaa na sura mzuri, utapata tu utafika mahali mtu anakuambia weka hiyo simu na usiangalie nyuma. Unaona, lakini akijua sura imekasirika, ajui wewe mwenyewe zingine wakakuwa mjinga kuliko yeye. Anaweza kuwa Pablo na kumbe wewe ni El Chapo.
El Chapo. El Chapo.
So mimi vijana wenzangu, mimi nawaheshimu sana. Si eti mimi maliniko ama kukaa na zingine na Baba Raila Odinga eti mimi ni special kuliko nyinyi. Ama iko vitu zingine mimi sijaifanya. Iko vitu zingine mimi pia nimefanya zaidi. Na mimi wale watu wajui kwa nini mimi na support Raila, kwa sababu ya msichana wake Rosemary ule aligonjeka. Huyo ndiye alifanya nikatoka kwa slamu ya Mukuru. Kama mimi pia nilikuwa natembea na hii mambo ingine. Ambayo hata juzi nilienda matanga ya mama best yangu marehemu, alikuwa anaitwa Kamau, jina ilikuwa inajulikana sana Devo. Alipigwa 2014 mwezi wa pili huko. Nikabaki anipeleke Bible school juu aliambiwa huyu kijana hawezi kaa. Kama angekuwa huyo msichana, mimi ningesaa pandiwa miwa juu kitambo. So mimi sijai kaa chini nikaogopa kijana mwenzangu juu ameweka silver, amekasirika sura. Najua kwa nini hao watu lazima wakuwe hivi, kwa sababu Muislamu iko mtu anakaa kutoka asubuhi mpaka jioni hajapata hata mbao ya kwenda choo.
Kweli.
Na siti atafuti.
Tumbo mbele.
Na siti atafuti. Na siti atafuti, unaona? So mimi naambia vijana wenzangu, crime hailipi. Tunaifanya tu juu society inabaki tuifanye. Lakini sasa hii system imechange. Ukiangalia ile system yetu, ulikuwa unatoka na kitu hapa kutoka hapa mpaka Mukuru kama imeweka tu kwa kiuno. Lakini saa hii ukikaa nao wiki moja unafaa ubranch kwa mosque kama church uombe Mungu, kwa sababu ni noma. Hao watu wali invest kwa intelligent kuliko kutafutia vijana kazi. Wali invest kwa NIS na intelligence. Usai ukienda mali vijana watu pikipiki ziko tano, ujue hapo NIS uko moja. Ukiona fundi ya kiatu mmoja hapo ni NIS. Ukiingia kwa club ule dem anakuuzia, si wote ni mawaiters. Iko ule anajifanya waiter hapo ni NIS. Ukienda mali mademu anatumia, mimi sitangi dem malaya, nasemanga ule dem anatumia Naivas yake kutoka kwa hii shida. Ukienda mali wana vijana muko? Tupo. Unajua kwa nini nasema wanatumia Naivas yao? Hata Mungu aliuliza Moses, uko na nini kwa mkono yako ndio uchape nayo maji uvu?
Ivuke.
Akasema niko na mkwa. Sasa pia hao mademu wetu pia wanatumia ile mkwaju wa wavuke nayo
Mto kweli kweli.
Ufai kujudge. Unaona? So mimi naomba nyinyi vijana wenzetu ya kwamba tushikane ili hao watu watufanyie kitu. Huwezi kuwa watu wanatutumia tu wakati wa siasa, tunapigana sisi wenyewe. Unanichukia mimi nakuchukia. Unakuja mtu anatoka na V8 amechukua ngiri 10 ama ngiri mbao ama ngiri 10 ya sososo. Anapea kijana mmoja akikimbia akitoka na gari. Huyu kijana unafikiri amepewa bundle mingi Kumbe ni so ya ngiri 10. Wewe unapiga mwenzako mpaka unamnyang'anya tena simu yake. Na ni comrade mwenzako. Unaona? Hao watu lazima tuchanuke ili 2027 God willing tupate vijana pia sura mbaya wakuwe MCA na MPs.
Kweli. Kweli.
Ule anaelewa shida zetu. Unaona? Si eti mimi na support hii government kwa sababu naipenda sana. Lakini I support ili hao watu watufanyie kitu. Na mimi nasema hapa tuna support hiyo broad based juu baba alituambia tuisupport.
Kweli.
But vile wanafanyia vijana, juzi niliona wakienda huko Murang'a, wakaenda Kisumu, wakaenda sijui Homa Bay, wakibaia vijana pikipiki, wanaweka 10 million kwa akaunti zao, wanawapea sijui nini, wasichana wetu wanainua. Tunataka hapa Nairobi ndio inakuanga battlefield, na hapa ndio inakuanga ngumu, hapa ndio inaleta
Kweli kweli. Kweli. Nairobi.
watufanyie kitu hapa, waite mkutano, vijana wapewe. Iwezi kuwa vijana wengi au hizi mapikipiki zenyu mingi ni loan.
Kweli.
Unaona, inabaki vijana wengi sana wanatumia hii pikipiki, lakini usiku bado wanafanya nayo ile nini ya kukimbia ili wapate vitu watalipa loan. Unaona, mimi kama ghetto president nimechoka kusikia kijana mwenzangu ako City Mortuary, nimechoka kusikia kijana mwenzangu alishikwa, nimesikia kusikia kijana mwenzangu pikipiki yake alichomwa.
Machinja huwa.
Lazima hii government wa make sure wameempower vijana wetu, ndio tuongee nao huko mbele.
Kweli kweli.
Wasipofanya hivyo then huko mbele tutaongea na hao lugha ingine.
Lugha ingine.
Si ndio?
Eh.
Mimi naomba nyinyi vijana wenzangu, ukiniona usione kama mtiaji wako. Unaona, usione ni kama mimi sijai kuwa huko na sikuelewi.
Youth youth.
That's why mimi sijaogopa kijana yote eti uko nini nini. Nataka tuelewane. Hawa watu wametutumia sana. Mimi nakwambia ukweli, mimi mtu nitambuanga ni Raila peke yangu. Hao wabunge wote hakuna mtu ananipigia simu nifanyie kitu fulani.
Kabisa.
Huwezi. Huwezi.
Jakom.
Eti mtu anakupea pesa ndio upige kijana mwenzako na ako na mtoto wake, anakupea ngiri 10 ama ngiri 30, hiyo siku umepiga huo kijana. After hapo hutaisika simu yake. Ujue politician akikutuma uende uwe mtu, hiyo secret ikitaka kutoka, wewe ni kwanza kukueliminate, kukutoa kwa scene.
Kweli.
Na atatumia sasa makarao kukuona unawekewa chuma hapo.
Makarao.
Iko chuma mingi sana vijana walipigwa nayo. Anaweka hapo anasema hii chuma ilipiga watu wengine. Historia yako imei. Na juu ile sasa tunaishi wamama wetu pia anasema huyu kijana alikuwa anavanga silver sijai muamini. Story yako imeisha. Saa hii nikikuja nilikuwa naangalia Facebook naona mbunge fulani na trend sijui amepatikana mahali wajuja sio ametekewa. Juzi kabla watrendishe hao huo mbunge, kwa nini watu waambie wale waliua ule kijana alikuwa na dance kwa ile club? Kwa nini wasitarishe hiyo story pia? Tunataka sisi kama
Tuone.
wanageto tunataka justice kwa ule kijana aliuliwa kwa ile club ya VIP.
Eh, top rooftop.
Wajatrendisha ule story. Tujawahi tuona kama Citizen 9 TV na hizi mamedia wakaenda huko, tuambie huyu kijana ule bonsa alimuua, walimuua aje, na huo manager wa club amepelekwa wapi? Hiyo watrendishi.
Kweli watuambie.
Wale wanatrendisha mtu ameanguka na suti kando ya barabara, tujui kama amepewa mchele na wasichana wetu ambao walikuwa wanataka kufanyia madharau wakampangia kazi, ndio wanatutrendishia kwamba ilitekwa. Tunataka justice kwa ule kijana ambaye aliuliwa 17 years.
Kweli kweli kweli.
Kijana alikuwa anaenda reggae.
Blue jacket.
Tunataka huo blue jacket, tunataka justice yake, si ndio?
Eh.
So mimi naomba nyinyi vijana wenzangu, naomba vijana wenzangu, nawaomba na unyenyekevu. Mimi naomba na unyenyekevu, please, tusikubali sana kwenda kwa njia ya crime, hailipi.